Lakini pia leo kuna mgeni mwingine ambaye ameambatana na mama yetu Mama Salome, anaitwa Mama Mchungaji Wandamba. Mama Mchungaji Wandamba nimemjua huko huko huko, tunakutanaga huko huko huko. Bwana asifiwe. Ni kifaa cha Bwana, ni mama ana moto wa Bwana, amejaa Roho Mtakatifu, mamlaka ya kiungu iko juu yake. Kuna siku pia atakuja hapa rasmi, utamsikia. Mama Bishop Wandamba, ukimsikia mume wake ni fire. Sasa jamani, ukitembea na moto unakuwa nini? Moto. Kataa vitu vya baridi, vinaua. Hata inzi hutua kwenye vitu vya baridi baridi. Ukiwa moto inzi hatui. Wamama hawa ni moto, na mimi nakaa katikati yao napata joto. Alafu safari inafanya nini? Safari inaendelea. Karibu mtumishi wa Bwana.
Asante sana mama.
Amina, karibu.
Ninayo furaha kubwa sana ya kuweko mahali hapa. Kwanza kabisa Mungu kunipa kibali cha kukanyaga hapa. Niweze kusema neno moja, ninayo furaha na kuwapongeza. Mwingine usinielewe vibaya, kuwapongeza kumsindikiza mama yetu kwenda utukufuni. Wakati wa msiba mimi nilikuwa kitandani, mimi na mume wangu tuliugua sana. Lakini nilichokigundua ni kwamba mama sio kwamba ameondoka kwa sababu ya ugonjwa wowote, lakini ameondoka kwa sababu amemaliza kazi. Haleluya. Na anayemaliza kazi anaenda utukufuni. Unapomaliza, unapofanya kazi uliopewa kufanya, Mungu anakuheshimu. Na ni muhimu sana tunapoingia mwaka huu. Nimesikia wanaoshirikisha neno hapa ya kwamba ni mwaka wa kuzaa na kuongezeka. Haleluya. Kumbe hatuwezi tukaingia kwenye utukufu kama hatuna vitu ambavyo tutapeleka mbele za Bwana, kwamba nimeleta kitu ulichonipa kufanya, nimeleta talanta ulionipa kufanya, nimeleta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Beauty Jane Wandamba. Tupo pale Tandika. Tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea kazi pale. Lakini pia ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya askofu wetu. Haleluya. Nimeweza kuona maaskofu, lakini askofu mtumishi wa Mungu ni mnyenyekevu sana. Ndicho nilichokisoma kwake kwa haraka. Lakini kitu kilicho ndani yake ni kitu kikubwa sana. Na kama unataka kupata vitu kutoka kwa mtumishi wa Mungu huyu, yaheshimu mafuta. Huwezi ukapokea kitu kwa mtumishi wa Mungu kama haujayaheshimu mafuta alionayo. Kama Elisha asingeheshimu mafuta ya Eliya, Eliya angeondoka na vazi lake. Haleluya. Heshimu kitu alichokibeba mtumishi wa Mungu hapa. Na pia kwa timu nzima ambayo mnafanya kazi mahali hapa, nataka niwaambie kitu kilicho ndani yenu, usije ukasema ni kitu labda mimi nisipokuwepo siwapo wengine. Nataka nikwambie kidogo tu kwamba ulicho nacho wewe hakuna aliye nacho. Na ndio maana unatakiwa uweze kuwepo nyumbani mwa Mungu kila siku na ufanye wajibu wako. Hakuna atakayefanya wajibu wako badala yake. Haleluya. Kila mmoja amepewa alichopewa na Mungu. Maisha yetu tuyaweke sokoni ili yaweze kumletea Mungu faida. Mungu awabariki sana. Nimefurahia sana na mimi kushiriki pamoja na mtumishi wa Mungu Salome Ulimwengu. Hiki ni chombo ambacho mimi nimepata ufunuo katika huduma ya Women Warriors ambayo tunaiendesha kila mwaka na tunazunguka baadhi ya mikoa ya Tanzania, ambayo Mungu amenipa neema ya kuwa muasisi wa hiyo huduma. Lakini huyu mama ana hazina ya ajabu. Mimi na watu wangu tukasema tutakukamata, hatukuachii.
Mpaka uachilie kitu ulicho nacho ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwapongeze kukamata mafuta haya, hamtabaki mlivyokuwa. Na mimi nikasema leo siwezi kukaa nyumbani, nije kudaka mafuta yangu. Mungu awabariki. Shalom, shalom.
Haleluya. Chuma unaoa chuma. Salo kuniokoa, jina linafariji, fariji, jina takasa la Yesu inua jina. Sina jina, sina jina jingine, ni wewe Yesu, mtetezi wangu ni wewe Yesu, mwenzenu niwezalo kunitakasa, jina la Yesu kuniinua, jina linafariji, fariji, jina la Yesu wezalo kuniinua, jina. Kwa jina hilo viwete watembea, kwa jina hilo babu wasikia, kwa jina hilo mabubu wanasema, kwa jina hilo vipofu wanaona. Ni hakika tunakombolewa kwa jina la Yesu, ni hakika tunainuliwa kwa jina la Yesu, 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 jina la Yesu.
Kitabu cha Waefeso sura yake ni ya 3 mstari wa 20, Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuombayo au tuwazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amen. Mtu wa Mungu unayesikia muda na wakati huu, naomba mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna mambo yanaendelea kwenye maisha yako, magonjwa ni sehemu yako, kuonewa ni sehemu yako. Jina la Yesu lina nguvu, lina uweza, lina mamlaka. Nimeliona. Chagua jina hili ambalo ni jina bora. Hata mapepo yanajua, mashetani yanajua, kuzimu kunajua ya kwamba Yesu Kristo ameinuliwa juu na kanisa limeinuliwa juu. Mpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako siku hii ya leo. Ubarikiwe sana.
Sina jina, sina jina jingine, ni wewe Yesu, mtetezi wangu, sina jina jingine, ni wewe Yesu, mwenzenu liwezalo kunitakasa, jina la Yesu kuniinua, jina linafariji, fariji, jina la Yesu kuniinua, jina,
Jina la Yesu,
jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu,
jina la Yesu,
jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Mwokozi wangu, neema yangu, msaada wangu.
Sasa mama Wandamba, unasikia? Unialikege mwenzako msikizi mwimbaji.
Hebu niambie mwenzako, nimehama ki tena huko, naenda Airtel huko mwenzangu naimba. Mama Salome, mwenzangu ndio hivyo tena. Mafuta anachanua mapacha mapacha, mniitege niimbe huko mwenzangu. Bwana asifiwe. Pigie, mpigie, mpigie, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Jamani, yaani nashangaa na uzee huu tunakuwa eti ndio waimbaji chipukizi. Mjipange waimbaji mnaorukaruka. Mjipange mnaimba madogori kanisani. Wewe unatafakari sasa wimbo gani huu? Jamani, muimbege kidogo tuingie rohoni kidogo wenzenu, tutembee tembee huko rohoni. Bwana asifiwe. Amen. Naomba ukae kwenye uwepo wa Bwana. Mtumishi wa Mungu alisema jana kwamba atakuwa na vitabu ambavyo kwa kweli mimi nimevipitia pale ofisini, ni hazina kubwa. Kitabu hiki hapa kinahusu maombi. Utaombaombaji maombi yenye matokeo. Ni shilingi 5,000 tu. Ni maombi yangu kila mshirika apate kitabu hiki. Bwana asifiwe sana. 5,000 tu. Lakini pia kuna